Siwezi na sijawahi kutoka kimapenzi na Alikiba ni maneno ya Niffer, ambapo mfanyabiashara machachari hapa mjini Jennifer Jovin almaarufu kama Niffer amesema hajawahi kabisa wala hawezi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Alikiba. Kwa mjibu wa Niffer, anasema Alikiba ni mtu wangu wa karibu sana, amekuwa akinishauri mambo mengi mno, lakini nilishangaa watu wakaanza kusema natoka naye kimapenzi, huku ni kunivunjia heshima. Sijawahi kufikiria kuwa na mtu kama Alikiba. Aliweza kufunguka Niffer. Niffer aliweza kufunguka akiwa anawajibu walimwengu ambao siku za hapo nyuma waliweza kuweza kumshushia maneno mazito kwamba anatoka na King wa mziki hapa Tanzania Alikiba, lakini safari hii mwanadada huyo ameweza kukana kwa kudai kwamba yeye, kitu ambacho wengi hawaelewi ni kwamba yeye na Alikiba ni mtu ambaye wapo karibu sana, na kitu anachokifanya Alikiba ni kumshauri tu Niffer kwenye masuala yake ya biashara, hivyo hawezi na wala hajawahi kutoka kimapenzi na Alikiba wala hana mpango wa kutoka kimapenzi na Alikiba, huku kukiwa kuna tetesi ambazo zilikuwa zinadai kwamba Niffer ndiye alisababisha mke wake Bi Amina kuweza kuondoka kwa Alikiba na kurudi kwao Kenya. Yeye ndiye ilikuwa sababu, kwa kuwa walikubaliana wataoana, na baadaye Alikiba baada ya kudai kwamba ameachana na mke wake, kumbe hajaachana naye, na ndipo ambapo akaweza kurudiana na huyo mke wake na yeye akaamua kuondoka. Lakini safari hii ameamua kutetea story ambayo inatuchanganya kudai kwamba Alikiba ni mtu wangu wa karibu sana, amekuwa akinishauri mambo mengi mno. Lakini yeye Niffer anadai kwamba alishangaa kuona watu wanamsingizia kwa kudai kwamba yeye anatoka kimapenzi, huko ni kudai kwamba wanamvunjia heshima kwa kuwa yeye hawezi kutoka kimapenzi na Alikiba kwa kuwa ni mtu ambaye anamheshimu na wala hajawahi kufikiria kuwa na mtu kama Alikiba, kwa kuwa yeye anahisi aendelee kubakia tu kumshauri kwa yao mambo mengine ambayo anaendelea naye kumshauri, ila kutoka mapenzi na Alikiba haitawezekana, haitawezekana na haiji kutokea. Aliweza kufunguka mwanadada Niffer wakati akitoa maelezo kuhusiana na yale ambayo alikuwa anasema hapo awali ya kudai kwamba yeye anatoka mapenzi na King Kiba Alikiba.